Naitwa Abduli, jina langu la kazi wananiita photographer. Naipenda kazi yangu licha changamoto zinazonikabili. Ni mengi hatari nayoyapitia, shida nusu ya kufa yamechenja akili yangu na kuvuruga ndoto nilizozitabiri. Chanzo bishi wa mapenzi, kung'ang'ana kushindwa siwezi, miti yote kujiona mikwezi. Nawaza uenda kisa kazi ndo inafanya msimamo siwezi, hadi nakosana na wazazi. Ahe. Tamaa zikanipeleka kwa Husna, kanipenda sana. Baba kanipa baraka zote, nsimwache nimoe huyu mwana, ila nkashindwa kujizuia, baada Blandina kuniingilia, kwa pesa mahaba kunimwagia, nikadata. Kumbe niwapita misi kujua, mwisho wa siku nikafumaniwa, na kule Husna nishamzingua, yani utata. Photographer, photographer, hii ni story ya photographer.
Wewe umefuata nini?
Habari zenu. Fundi wangu mkuu ameniagiza hapa, akaniambia kuna redio imeharibika nije kuchukua.
Alafu wewe mbona
Nipo haraka kidogo. Fundi wangu mkuu ni mtata kidogo. So, fanyeni faster.
kwa nini umekuja wewe?
Kwa sababu mimi ndo mfanyakazi wake pale.
Toka nje.
Unaponiambia nitoke nje sikuelewi ujue.
Unakumbuka mlichokuwa mmekifanya kule? Umekuja tena hapa kuja kumtaka mke wangu. Toka nje, nenda nje.
Sijajia hayo mimi nimekuambia hivi, hayo kwanza yalishapita.
Nenda nje.
Sijajia hayo. Mimi sasa hivi ni mtu mwingine tofauti.
Nenda nje.
Kwa hiyo redio hamnipi.
Nenda nje.
Wamenifuata tena, uone pale.
Shenzi wa tabia.
Sijamfuata mkeo.
Muongo huyu alifanya kuchukua redio akaja kutaka tena hana lolote, tena hana lolote.
Mimi nimefuata redio. Nimefuata redio. Acha mambo ya kishamba wewe.
Nenda bwana wewe, shamba nini? Muone pale hata
Nitakutaka.
Nenda nje.
Acha ushamba wewe.
Nenda nje. Toka bwana, wewe vipi?
Alafu mimi sijafuata mkeo, nimefuata nani redio hii.
Nenda nje.
Huo ushamba huo. Tatizo wewe boya. Huo mchalaka wako huo uliokuwa ndani ndio unakukamata sana.
Sikiliza nikwambie
Alafu naisahau mipaka yako bro.
Mimi boy. Mimi boy.
Mimi mtu mwingine ndio wewe boya.
Toka sasa.
nenda sasa uondoke kama si maboya.
Nenda kwa.
Lazima nikwambie kwanza ukweli.
Ondoka! Toka.
Lazima nikupange.
Kwani wewe unang'ang'ania nini?
Wewe unaweza kunipanga mimi?
Si uondoke.
Wewe nakung'ang'ania mtu mwenyewe wewe. Kwa kipi nikung'ang'anie?
Anajishaua hana lolote huyo. Anajifanya kuja kuchukua redio, yeye anahusika nini na redio?
Alafu hawa wewe
Alafu mtu mzima unaacha familia yako inateseka kisa huyu kimada huyu.
Wewe familia kitu gani?
familia yangu inakuhusu nini?
Nashangaa au unamsaidia?
Lazima nikuelekeze.
Wewe unaweza kunielekeza mimi?
Nakuelekeza. Na ndio maana nimebadilika.
Tena usije ukakanyaga tena hapa. Umeelewa Kiswahili? Sitaki kuona sura yako maeneo haya.
Mimi mwenyewe sura yako inanichefua kinoma yani.
Ah, sura yangu mimi?
Yeah.
Naona umejifanya nini?
Ina nani?
Oh.
Kulikoni?
Kimewaleta nini kwa?
Kulikoni? Umeniambia unaenda kikazi mkoani. Hapa ndo mkoani. Naongea na wewe baba Ibra. Mimi nateseka na mtoto.
Hangaika na mtoto. Wewe unafanya umalaya. Hivi mwanaume una akili wewe? Una akili timamu wewe?
Andrea. Vipi?
Ama kweli wanaume siku zote hawana akili, na pamoja ni wewe hapa unamwacha malaika anateseka.
Njoo hapa kwenye jumba jekundu hapa, kwenye jumba jekundu hapa. Kuna bonge la ugomvi. Fanya kidogo. Kwa kina kwenye nyumba nyekundu. Basi poa mwanangu, nakuja sasa hivi. Poa babu, dakika mbili. Yaani sasa hivi anaingia. Poa. Poa babu. Nini? Kuna nini? Mwanangu kuna soko. Wapi? Pale kwenye nyumba nyekundu ile. Hapo si kwa Platina. Wapi? Oa, hali hatari baba. Twende mwanangu. Oh, utakuja hapa kuna.
Nisamehe.
Siwezi kusamehe.
Changamka mwanangu, changamka.
Shetani tu
Hicho ndio ulichokifanya sio kizuri, niache.
Ndio, njoo.
Mimi siwezi nikakubali, siwezi nikakubaliana na swala hili.
Ibra mwanangu.
Leo ndo mwanao, siku zote leo uko na mama yako.
Nisamehe mke wangu. Shetani tu jamani.
Mimi usiniguse wewe, na hasira.
Mama Ibra.
Usiniguse. Sitaki hata kusikia habari yako. Nimeshachoka na matatizo ya kila siku.
Nisamehe.
Bingo, kwani nyinyi mlikuwa mjui? Kama mnajijua mmeleta mwanamke kwa nini msidhibiti ndani?
Sitaki, usiniguse.
Wewe swali gani unaniuliza?
Blaza, huko nini tena?
Shem aliniaga anaenda mkoani, si nilikwambia? Leo hii nimemkuta hapa, ipo ni kweli au ni hata aibu?
Sameheni jamani, shetani.
Huoni hata aibu? Tabia gani?
Unaniambia mimi niko wapi?
Nateseka na mtoto, unaenda kikazi, kumbe na mama yako yule, kila mwanaume anamsimulia.
Mke wangu nisamehe.
We samani malaya mwenyewe umenielewa? Mimi sio malaya, umesikia?
Wewe hapo basi wanaume za watu,
Sameheni jamani.
We kama ulikuwa unajua we samani dada,
huoni hata aibu.
Maibra.
umenielewa? Huyo mwanamke
Maibra.
Nini?
kelele chake mwenyewe kunifuata.
Nini? Nini?
Ndio.
Mke wangu shetani.
Na yote ndio msababishi, na yote ndio msababishi.
Eti malaya. Malaya bwana yako alifuata wewe ndani.
Wewe malaya, sitaki kuongea na wewe sawa?
Kanifuata mimi. Sikiliza kwambia mwanamke.
Nimemfuata huyu hapa, mme wangu mimi.
Yaani kama mume wako angekuwa anakuona maana asingenifuata mimi akakufuata wewe.
Sawa? Kelele, usinipigishie kelele kwa mme wangu.
Muone pale.
Malaya wewe, kahaba mimi wewe.
Wewe, sikiza kwambie mume wako ndo kashafika, muda wote
Maibra.
Sikia nikwambie.
alikuwa kwako.
Maibra.
Angekuwa na jeuri ya kuja kwako
Maibra.
Sikia nikwambie.
angeshakuja. Kwa nini kaja kwangu?
Niache! Niache nafsi yangu. Wewe ndio umesababisha haya yote.
Ibra.
Ulichokifanya sio sahihi kabisa.
Samehe.
Ondokeni.
Shemeji. Huyu kidudu mtu.
Kidudu mtu ulifuata alikufuata.
Sameane. Alinifuata.
Kanikela, kanikela shemu.
Najua hilo, najua hilo. Najua hilo. Najua hilo, najua hilo.
Sihitaji na magoti yake, sihitaji.
Pigia hata pigie magoti mkeo.
Samani jamani, mjinitulie hapa. Mmenielewa?
Sihitaji. Kumbe upo na mbwa wako huyu.
Shemeji msamehe.
Wewe mbwa
Samehe,
Upo na mbwa
wewe
msamehe.
wako huyu.
bwata huko.
Alafu kumbuka tuko kwa watu huko.
Nyo.
Malaya alokaba huyu. Ipo kweli.
Shemeji, tuko kwa watu huko shemeji, tuko kwa watu.
Malaya yule yule nataka kushikia mmeo mpaka unalia leo hapa mbele za watu.
Shemeji.
Niache.
Msamehe bwana, msameheane jamani, msameheane.
Wewe kaka samani, naomba utoe hao watu.
Habari ya samani. Samani shemeji, msameheane. Yaishe. Yaishe.
Laiti ningelijua.
Yaishe shemeji, yaishe.
Unaona wewe na mambo yako na wewe.
Sitaki, nimekwambia
Unaona?
Ongea.
sikutaki, naomba nielewe.
Niongelee nini mama Ibra ana makosa gani mama Ibra leo?
Nisamehe, nisamehe.
Ana makosa gani? Wewe ndio msababishi wa haya yote.
Wewe Asha. Wewe Asha wewe.
Tunakuja na ukuta kile taulo, mwanaume mzima tunakuta na taulo kweli?
Wewe umebeba soko kuongea kwa namna gani?
Wewe samani, unabeba zangu niwapeleke wapi?
Wewe ndio ule wale.
Eh,
Hivi.
samani dada, umesikia eh?
Mwanaume mzima hauna hata aibu.
Hao ndio mzima wamenifuata mimi.
Sasa niwapeleke wapi? Niliwabeba kwenye
Hauna hata aibu.
Nisamehe Mama Ibra.
samani.
Sio nikakubaliana kama hivyo.
Nataka niwache nimewaleta.
Sasa ndio utoe.
Kwa hiyo sasa hivi nikawatoa wataondoka wenyewe.
Nisamehe mke wangu.
Siwezi nikakubaliana na swala hili.
Ongea na mke wangu.
Sikiliza brother.
Utakuja kwa muda wako.
Nikwambia kitu kimoja.
Mimi ndo na utakuja kwa muda
Inatakiwa
Muombe msamaha shemeji.
wako nyumbani.
Mke wangu.
Siwezi. Utakuja nyumbani.
Msamehe basi mama. Pate bana shemeji.
Kwani Maibla, Maibla. Mama Ibra. Nisamehe mke wangu.
Nisamehe Husna jamani, angalia tunavyozalilishana hivi.
Abduli, kiufupi tu mimi siwezi nikakusamehe.
Kidudu mtu ule ndo kasababisha.
Kidudu mtu, lakini si ulimfuata wewe mwenyewe, si ulitaka. Wewe ni mtoto mdogo wewe.
Alinifuata mwenyewe.
Wewe ni mtoto mdogo Abduli wewe.
Mtu mzima.
Sasa kwa nini useme hata kama alikufuata huna akili za kujiongeza?
Shetani.
Shetani, vitu vingine msio mnamsingizia shetani.
Nisamehe.
Naomba niache Abduli, mimi sikutaki. Sitaki, sitaki, sitaki.
Nisamehe Husna jamani.
Sitaki Abduli, naomba Abduli, naomba kuwa mwelewa.
Wewe acha mimi wewe shoga yako mimi niambie.
Nimekwambia sitaki, sitaki, sitaki. Sitaki. Kipindi kile unakuja mpole nakwambia
Wamepajueje kwangu?
Husna nisamehe jamani, niseme nini?
Wamepajueje kwangu kama sio wewe kuwaleta?
unataka mimi nikusamehe, si ndio?
Ndio.
Unataka mimi nikusamehe?
Kwani walijua kama pita na
Ndio nataka unisamehe.
Kama unataka nikusamehe, tutaenda kusameheana huko nyumbani mbele ya wazazi wangu, kwa sababu wewe wazazi wangu wote wanakujua.
Nisikize nikwambie hayo yote hayakuhusu, umenielewa? Mimi nilikwambia nini?
Unataka nikusamehe?
Au
Ah ah. Husna.
shoga gani wewe?
Naomba niache, naomba niache.
Asha, wewe kunifanyia kitu kama hicho? Mbona wewe mbea sana? Yaani sisi kwa wenyewe, ni sisi wenyewe tunageukiana. Tuna maana yake? Wewe si ndio kunituma mimi nikamtega Abdul, sio ndio wewe?
basi
Wewe mwanamke kisoloko kwinyo wewe. Haya, imekuwaje? Umeanza kwanza anzaje? Maana wewe ni mbea kweli yani. Ndio nini kwa leta kwa akili kweli?
samehe, sitaki kuongea.
Nikusamee hivi una akili kweli mwanamke?
Sasa kwa ndo nataka unijazie watu.
Wewe ulivyonijazia watu hapa kwangu. Hivi majirani watanifikiriaje mimi? Sijui nini na nini ili iweje kwa mfano? Kwa hiyo unadhani umenikomoa, sina maana yake. Asha, hivi una akili kweli?
Hii kwa mimi sina akili.
Wewe mbona mbea sana wewe mwanamke?
Wewe usitibue, umenielewa eh?
Nisikutibue ili wewe.
Nimekwambia kaa chini tuongee utaki. Wewe usinipandishie, umenielewa?
Wewe mimi naongea na wewe tuna maana yake. Hivi mbona mchizi?
Mchezo wako nini?
Sikiza nikwambie.
Hata mimi nimewaleta, nimekutana nao hapo njiani.
Wewe usinipandishie, umenielewa? Yaani kuanzia leo usinishobokee, umenielewa? Ushoga mimi na wewe basi.
Sasa unanilisha.
Umuone sasa leo umbea tuna maana kinenepi. Sasa ukonzeana.
Sasa mwanamke alikuwa anakuambia nimemwona pale mgawani.
Ah, ndo bado sio kaniambia Husna si Husna. Yule mkatoka huko.
Ah, basi mama hapa na
Waloelekea hivi. Ndio huyo. Sasa nashangaa leo wanamsela. Sielewi mpaka yani hapa mwenyewe nimechanganyikana hapa. Yaani mpaka hapa nimechanganyikana ninapokuambia hapa mshikaji wangu. Baada da na maisha. Yaani haya maisha.
Haya bwana, ndugu yangu, mimi ngoja niende zangu bwana.
Poa twende.
Photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Hey, photographer, photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Stress na mawazo vikazidi, nikaona ninywe pombe, na vile sina pesa imebidi mtaa wa nyuma jichanganye. Na leo hadi nazima sijelewi, babangu nimeshamkosea, malengo ya maisha nishafeli, jeuri yangu inanikomoa. Ah, baba nisamehe, Husna nisamehe, dada yangu nisamehe,